Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wamemaliza mkutano wao wa kila mwaka mjini Kampala nchini Uganda kwa kujadili namna bora ya kuboresha kazi na miradi ya maendeleo ndani ya jumuiya hiyo. Mkutano huo wa 19 umeendeshwa chini ya wenyekiti wa Uganda na Rais Yoweri Museveni. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kassim Kayira amefuatilia mkutano huo.
Kilele cha siku mbili za harakati nyingi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mada nyeti, umuhimu wa ushirikiano wa kikanda.
Number one, prosperity. Second reason, security. And third reason, identity, similarity.
Leo pia marais wamepokea kisha wakaweka saini azimio la miaka 5 ijayo ambayo itakuwa ramani au kiangalilio cha mipango ya maendeleo kwenye jumuiya. Leo pia wameamua kusitisha mpango uliokusudiwa kuwa na manaibu watano wa katibu mkuu wa jumuiya ili kuwakilisha
And program of this summit.
Chairman of the Council of Ministers of EAC and the Secretary General.
mataifa yote wanachama. Badala yake sasa kutakuwa manaibu wawili tu watakaochaguliwa kwa njia ya ushindani mkubwa na hivyo kupunguza gharama ya jumuiya.
Now there has been an amendment.
Leo hii pia majaji wawili wa mahakama ya jumuiya wametambulishwa wakiwemo Nyachae kutoka Kenya na Faustin Ntezilyayo kutoka Rwanda. Kazi muhimu sasa ni kutafuta uwekezaji ili kusaidia kuendeleza miradi iliyopangwa. Marais wanakubaliana kwamba ni vigumu kwa serikali kupata fedha karibu dola bilioni 78 zinazohitajika na hivyo kuhusisha sekta binafsi ni muhimu. Mojawapo ya nchi yenye uwekezaji mkubwa wa makampuni binafsi katika jumuiya ni Afrika Kusini. Wanasema ni muhimu kuweka mazingira bora ya kazi kuwezesha uwekezaji wa kigeni.
First one, it's immigration rules, work permits,
Anasema kitu cha kwanza ni kuhusu sheria za uhamiaji. Je, ni rahisi mtu kuweza kuja kufanya kazi ndani ya jumuiya?
transportation of goods, tariffs.
Usafirishaji wa bidhaa, kodi na ushuru, uweka kodi ambazo zitakuwa kivutio kwa wawekezaji.
It's also an issue of your taxes, your tax regimes.
Anasema mara kadhaa unakuta kuna sheria ngumu katika mataifa ya jumuiya za uhamiaji, ilhali licha ya utashi wote utakuta kuna ujuzi fulani ambao unaomba wataalamu kutoka nje.
Make attractive tax regimes, because sometimes it really becomes difficult to have a free flow of labor in all these countries.
Over the past 6 years, do consider and make deliberations on key issues affecting the integration process.
Pia kibarua kigumu ni kuhakikisha kuna uwezo, yaani capacity, ya kuweza kunufaika kutokana na uwekezaji huu. Dr. Erastus Mwencha alikuwa mkuu ndani ya Umoja wa Afrika na sasa anaongoza taasisi ya Africa Capacity Building Foundation.
I thank you very much for your attention.
But that capacity must be there.
Anasema lazima kuwepo uwezo wa kutekeleza miradi kwa wakati, uwezo wa kuelekea nyanja mpya, mfano katika kiwango cha kuendeleza viwanda.
Capacity to enable to implement projects timeously. Capacity to be able to move to the new frontiers. Because, for instance, in the area of
Lazima kuwe na uwezo wa kukutanisha teknolojia na viwanda, na hivyo ni muhimu kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya uwekezaji hata katika sekta za afya.
industrialization, which we now talk about. Don't forget that today we are talking of fourth generation of industrialization.
Je, utakutanishaje teknolojia na afya? Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamemaliza mkutano wao wa siku mbili hapa mjini Kampala, ambapo wametoa ahadi kwamba wanaenda kutekeleza yale ambayo wamekubaliana. La muhimu sasa ni kuangalia, kwa sababu kutokana na utashi uliopo sasa, kila rais ni kurudi nyumbani kwake kuona nini anachofaa kufanya kule aliko, kuhakikisha kwamba maazimio yaliyotiwa saini usiku ya leo yataweza kuangaliwa na kufikiwa katika miaka 5 ijayo. Kassim Kayira, Azam News, nikiwa hapa Munyonyo, Kampala.